Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Aison Erasto na kushoto kwangu niko na mgeni ambaye tuko naye siku ya leo. Tutakuja kumfahamu jina, lakini katika kipindi chetu huwa tunafanya mazungumzo na wageni mbalimbali, na ndio maana nikuambia kushoto kwangu ni naye mgeni, na mgeni wangu anaitwa Farhia Adam. Anatoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na ni mkuu wa idara ya maabara ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Na mada ambayo tunakwenda kuizungumzia siku ya leo, mtazamaji wa Mlimani TV, ni mazao yatokanayo na damu salama. Farhia, habari?
Salama tu.
Mzima?
Sasa salama.
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Labda tungependa kujua Wizara ya Afya, Mpango wa Damu Salama inajihusisha na nini zaidi?
Okay. Mpango wa Taifa wa Damu Salama ni kitengo kilichopo katika Wizara ya Afya. Kazi kubwa maalum ya kitengo hiki cha damu salama ni kuweza kukusanya damu kwa wananchi kwa kujitolea. Sisi tunakusanya kwa wananchi kwa kujitolea. Kuzipima zile damu kuhakikisha kwamba zina ubora unaotakiwa. Na kupima yale magonjwa maalum ambayo tunasema zile magonjwa yanayoweza kuambukizwa kwa njia ya damu. Na tukishaweza kuzipima zile damu ni kuweza kugawa zile damu katika hospitali kwa ajili ya kusaidia wale wagonjwa wenye uhitaji wa damu. So katika kitengo hiki cha Mpango wa Taifa wa Damu Salama ni kitengo kilichoandaliwa maalum kusaidia kucentralize zile huduma zote za damu salama.
Okay, hapo umesema kwamba ni kitengo ambacho kinajihusisha na kukusanya damu kutoka kwa wananchi. Labda hapo ningependa kujua ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika zoezi zima la ukusanyaji wa damu.
Changamoto kubwa tunayoipata mpaka sasa ni utayari. Bado utayari ni mdogo sana, especially kwenye jamii. Ukizingatia kwa wadau wetu wengi unakuta ni kwenye vyuo, mashule, hizi taasisi zinazojitolea, ila tunaporudi kwenye jamii bado ule utayari unakuwa ni mdogo sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukwaza. Lakini pia unakuta ni huo utayari. Hiyo ndio changamoto kubwa kwenye ukusanyaji wa damu. Utayari wa kujitolea, especially kwenye hizi jamii tulizo nazo.
Sawa sawa. Okay, sasa mnakusanya damu kutoka kwa watu tofauti tofauti, watu mbalimbali, lakini huu ni mpango wa taifa wa damu salama kama nilivyoweza kusema. Sasa tukipenda kujua nini maana ya damu salama, lakini pia mada ya leo tunazungumzia mazao yatokanayo na damu salama, pia tujue nini maana ya mazao yatokanayo na damu salama.
Okay. Damu iliyo salama ni damu iliyokusanywa kwa kuzingatia vile vigezo vyote vya ubora, ikapimwa, ikakusanywa kwa jamii ambayo tayari, kwa sababu wakati wa ukusanyaji tunawasoti wale jamii kwamba kuhakikisha kwamba hii jamii tunayoienda ina usalama. Kuanzia kwa yule mchangiaji atapitia sehemu tofauti tofauti kuhakikisha ubora unakuja. Alafu tena ile damu itachangiwa, tutaingia kwenye vipimo, tutaifanyia vipimo kuhakikisha kwamba ina vigezo vyote vinavyohitajika kabla ya kumfikia yule mtumiaji wa mwisho ambaye ni mgonjwa. Hiyo ndo maana ya damu salama, kwamba ile damu tunayoitoa katika taasisi yetu inaenda kumfikia mgonjwa ni damu ambayo ni salama kwa ajili ya matumizi.
Okay, watu ambao huhusika kutoa damu, ambao wanachangia damu, kuna muda ambao huwa wanahitaji majibu na kuna utaratibu ambao huwa mnafanya kuwapatia majibu. Ni utaratibu upi labda watu wajue, kwa sababu ni mara kadhaa nimeona watu wakichangia damu lakini hawapati majibu yao kwamba damu waliotoa je ni salama au la. Ni utaratibu upi mnaotumia kuwapatia majibu?
Utaratibu wa majibu upo. Pale tunapoenda mahali kwa ajili ya kukusanya damu kwenye jamii, kwenye taasisi, kwenye mashule. Wakati tunakusanya damu, yule dona anayechangia, yule mchangiaji huwa anapewa taarifa baada ya kuchangia kwamba umechangia baada ya wiki 2. Aidha kama ni taasisi huwa tuna taratibu za kurudi pale kwamba baada ya wiki 2 tutakuja kurejesha majibu.
Au kama ni kwenye jamii, huwa tunawaambia kwamba mnaweza mkafika kituo cha kwetu kilichopo karibu nawe kwa ajili ya kupokea majibu. Lakini pia huwa tuna record, mara nyingi huwa tunawapigia kwamba majibu yako, na huwa tunarudisha pia na message. Lakini mara nyingi huwa baada ya wiki 2 tunarejea katika ile eneo ambayo tumekusanya damu kwa ajili ya kurejesha majibu.
Okay.
Changamoto inakuja kama tumeenda kwenye jamii, stendi, masokoni, kwenye zile site huwa mara nyingi tunawaambia kwamba mnaweza mkafika katika kituo cha damu salama katika kanda uliopo kwa ajili ya kuweza kupokea majibu.
Sasa tumezungumzia sana suala la damu salama. Sasa nadhani tujikite kwenye mazao yatokanayo na damu salama. Ungetufafanulia hii alafu tuendelee.
Okay. Tunapokuwa tunakusanya damu, katika damu ile mfuko mmoja wa damu ambao unakuwa na miezi 450. Ndani ya ile damu kuna vitu tofauti tofauti ndani yake. Tuna chembe nyekundu za damu, tuna chembe sahani, tuna chembe nyeupe na tuna plasma ambayo ni kimiminika kiko ndani ya ule damu. Sa katika zile hizo ndio tunaita mazao ya damu. So sisi tunachofanya katika ule mfuko mmoja wa damu tunaopata, tunaweza kuseparate hivyo vitu tofauti tofauti. Tunatengeneza hizo chembe nyekundu za damu, chembe sahani na tunatengeneza plasma. Unaona? Hizi product hizo ndio tunaita mazao ya damu. Kwamba katika ule mfuko mmoja wa damu tuna uwezo wa kutoa mazao zaidi ya matatu au manne.
Okay.
Na hii ni kwa sababu ile damu mfuko mmoja uweze kuwalenga zaidi ya wagonjwa au watu wanaohitaji watatu mpaka wanne. Unaona?
Okay.
Kwa sababu wagonjwa walioko mahospitali huwa wanakuwa wanahitaji kitu kimojawapo ndani ya ule mfuko wa damu. Unakuta mgonjwa anapoumwa, kwa mfano wagonjwa wenye anemia, upungufu wa damu au ile hemoglobin imeshuka, sawa, yule anahitaji kitu kimojawapo katika ule mfuko mzima wa damu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapofanya kumpa ule mfuko mzima, tunakuwa tumemuongezea vitu vingine ambavyo havihitaji. So sisi tunatengeneza mazao ya damu ili yule mgonjwa aweze kupata kile kitu husika ambacho kinahitaji katika kumsaidia katika afya yake.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunatengeneza hayo mazao ya damu.
Okay, ni kitu ambacho sikuwahi kukijua kabla. Nikijua kwa upande wangu nilijua tu ni mtu akichangia damu basi ni ile tu damu amechangia na ndio inakuwa. Kumbe kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana kutoka kwenye ile.
Kwenye ile damu.
Okay.
Yeah.
Sasa tungependa pia kujua aina ya mazao ya damu salama.
Kwa sasa mazao ambayo tunayatengeneza kwa damu salama ambayo sasa hivi mpaka sasa hivi tunafanya na tunayoyatumia, tunatengeneza chembe nyekundu za damu au ni packed red cells. Pia tunatengeneza chembe sahani ambazo ni platelet, na pia tunatengeneza plasma ambayo ni fresh frozen plasma. Lakini tuko mbioni kuendelea kutengeneza mazao mengine ambayo tayari tuna mifumo ya kuanza kuyatengeneza. Tuna product inaitwa cryoprecipitate ambayo iko mbioni na nahisi hivi karibuni tutaanza kuitengeneza. Pia tuna mfumo mpya ambao umeshafungwa, ni mashine ambazo zimeshafungwa nchi nzima katika kanda zote za Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ambao ni mfumo wa kutengeneza mazao ya damu unaoitwa apheresis. Apheresis kidogo ni tofauti na huu mfumo ambao tunao sasa hivi. Mfumo tulionao sasa hivi ni mfumo wa kutengeneza mazao ya damu kupitia single donor, kwamba kila yule mchangiaji anayekuja, ile unit anayochangia baadaye tunaenda kuzitengeneza mazao ya damu.
Sawa sawa.
Ila sasa hivi tuna mfumo mpya unaitwa apheresis, ambao huo mfumo ni mashine, kwamba yule mchangiaji mmoja anayekuja anachangia ile product inayotakiwa tu, vilivyobaki vingine vyote anarudishiwa kwenye ng'ombe wake.
Okay.
Kwamba ni mashine ambayo itachukua damu kutoka kwa yule mchangiaji, itaingiza kwenye mashine, ita process. Kwa mfano kama mimi nahitaji chembe sahani, kwa hiyo nitavuna chembe sahani kutoka kwa yule mchangiaji tu. Zile chembe nyekundu za damu, plasma na chembe nyeupe za damu zote zitamrudia yule mchangiaji.
Okay, uhitaji wa watu katika hizi product zote ambazo mnazipata kutoka kwa
Yeah.
kwenye damu Kwa mfano mfuko wa damu ambao mtu anachangia. Sasa uhitaji wa hizo product ni product gani ambayo mnaona watu wanahitaji zaidi tofauti na product nyingine?
Hizi product tunaweza tukasema chembe nyekundu za damu zina uhitaji mkubwa sana, lakini hatuwezi kudifferentiate mahitaji kwa sababu mahitaji yote yako sawa, ingawa kimoja kinamzidi. Chembe nyekundu ni ile ambayo tunaitumia kwenye daily basis, wengi ndio wanazo request, lakini tuna plasma ambayo pia ina uhitaji mkubwa. Tuna platelet ambazo ni chembe sahani hizi zina uhitaji mkubwa sana. Ukiangalia hizi chembe nyekundu za damu, wengi tunazitumia kwa wale watu ambao wana upungufu wa damu, magonjwa yanayohusiana na upungufu wa damu kama anemia, wale ndio wanahitaji hizi chembe nyekundu za damu. Sickle cells, wale wenye selimundu pia wanahitaji hizi chembe nyekundu za damu au packed red cells, kwa sababu zile zitamsaidia, zile zinasaidia, ndio zinahusika kubeba oxygen na kuisambaza ndani ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo wale wanakuwa na ule upungufu wa ile, kwa hiyo sisi tuna zile chembe nyekundu zitawasaidia katika ubebaji zile oxygen na kusambaza katika mwili. Lakini tukija kwenye plasma ambayo ni kwetu tunaita ni kitaalamu inaitwa fresh frozen plasma, yenyewe inakuwa imebeba clotting factors zote ambazo zipo kwenye damu. Ambao kwa mfano kama mtu ukiumia unatoka na damu, baada ya muda ile damu ina stop kutoka. Kinachosaidia ile damu kustop kutoka ni hizo clotting factors. Kwa hiyo ile fresh frozen plasma inakuwa imebeba zile clotting factors zote. Kwa hiyo zile tunazitumia sana kwa wamama. Unakuta mama kajifungua, labda mfuko ule wa uzazi umepasuka, anatoka na damu nyingi sana. Unaweza ukatumia zile kumsaidia kabla ya kuanza kutumia chembe nyekundu za damu.
Okay. Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Ison Erasto na mgeni wangu ni Farhia Adam. Huyu ni mkuu wa idara ya maabara kutoka mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki. Na mada ambayo tunaizungumzia, ambayo tuko tunaizungumzia hivi sasa ni mazao yatokanayo na damu salama. Farhia, tuendelee matumizi ya mazao ya damu salama yakoje pia?
Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kutokana na zile jitihada zilizofanywa na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kuelimisha matumizi haya. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa matumizi haya, na tumeona katika hospitali nyingi ambazo zinakuja kuomba damu na kuja kuchukua damu kwetu, wengi wamekuwa wakirequest mazao ya damu. Na hospitali nyingi utakuta zina request mazao tofauti tofauti ya damu ambayo tunayatengeneza kwa pale. Kwa hiyo mwamko bado ni mkubwa sana kwa sasa hivi. Na ni jambo ambalo ni jema kwamba mwamko na uelewa wa matumizi haya mazao ya damu katika kuhudumia wagonjwa umekuwa mkubwa.
Okay. Mwanzoni pale wakati tunazungumzia maana ya damu salama, ulisema kwamba changamoto ambayo unakutana nayo ni pamoja na
Kuchangia mwitikio bado mdogo.
yaani mwitikio wa watu ama utayari wa watu kuchangia damu ni mdogo. Sasa unadhani nini kifanyike ili kuwaelimisha hawa watu wawe na mwamko wa kujitolea kwa hiari kutoa damu?
Mimi ningeweza kushauri kwamba kwa jamii kuwa na mwamko mkubwa sana katika hili swala la kuchangia damu, kwa sababu hizi damu zinaenda kuwasaidia ndugu zetu. Huwezi kujua leo hii damu unayochangia inaenda kumsaidia nani. Unaweza kukuta ni ndugu yako, rafiki yako, jirani yako. Kwa hiyo hamna sadaka kubwa kama ile ambayo unatoa kitu ambacho kinaenda kumsaidia mtu ambaye hata humfahamu, kinaenda kurudisha tabasamu kwa mtu ambaye hata humfahamu. Hiyo ni sadaka kubwa. Kwa hiyo mimi ningeweza kuishauri jamii tuwe na mwamko mkubwa sana katika hili zoezi la kuchangia damu kuweza kuokoa maisha ya Watanzania ambao wako mahospitalini.
Okay. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanajua kwamba watu wenye uhitaji wa damu labda ni wale tu ambao amepata ajali kapungukiwa damu, basi labda pia ungeweza kutueleza ni watu wenye hali zipi ambao huwa wana uhitaji wa damu?
Kwenye swala la uhitaji wa damu nategemea na magonjwa. Katika magonjwa makubwa ambayo tunaona kuna wamama wajawazito. Wamama wajawazito wanahitaji sana damu. Na hizi ndo wadau wetu wakubwa. Wanahitaji damu ukiacha na hao waliopata maajali, lakini pia kuna watoto wadogo. Kuna watu wenye selimundu wana uhitaji mkubwa sana wa damu. Kuna watu ambao wana magonjwa ya upungufu wa damu ambao tunaita chronic anemia, wanahitaji pia sana damu. Lakini pia tuna wale wenye magonjwa tunasema wenye hizi bleeding disorders, pia wao wana uhitaji mkubwa sana wa damu. Lakini wamama wajawazito na watoto na waliopata ajali ni wadau wakubwa pia wa mazao ya damu.
Okay. Nikushukuru sana Farhia kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa. Labda jambo tu la mwisho ambalo unaweza kuambia watazamaji wa kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi JAHARA sehemu ya kwanza, kitu tu cha mwisho ambacho unachokaambia.
Kitu cha mwisho ambacho mimi naweza nikawaambia Watanzania wenzangu kwamba tujitokeze sana katika kuchangia damu. Damu ni product mojawapo ambayo hatuwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya yule Mtanzania mwenye moyo wa kujitolea. Mgonjwa anapofika pale hospitali hawezi kununua ile damu, hawezi kuipata pharmacy ile damu. Damu tunatoa sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tujitokeze tuweze kuchangia damu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wako mahospitalini.
Na mtazamaji, tutoe damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu. Ni JAHARA sehemu ya kwanza, kipindi kiwa ni Mlimani Leo Asubuhi. Ulikuwa nami Ison Erasto nikiwa na mgeni wangu Farhia Adam. Tumefika mwisho wa JAHARA sehemu ya kwanza. Niseme asante, endelea kutazama Mlimani Leo Asubuhi.